Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba na hii ni ripoti kutokea mkoani Morogoro ambapo kaya 88 zenye wakazi zaidi ya 400 kwenye vijiji vya Kilimanjaro wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro zimesombwa na mafuriko baada ya kingo za mto Mbulumi kukatika na kusababisha maji kuingia kwenye makazi ya watu. Akizungumza mbele ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo, mtendaji wa kijiji cha Kilimanjaro Stella Philipo amesema tatizo hilo ni la muda mrefu, hivyo anaiomba serikali kulitafutia ufumbuzi.
Mburi ni mtendaji wa kijiji cha Kilimanjaro. Madhara haya ya mto ambayo yameleta athari kwa wakazi wa kijiji cha Kilimanjaro na Kichangani kwenye kata za Sungaji na Muhonda yameanza kuanzia mwanzoni mwa mwaka 2019 ambapo jumla ya nyumba 66 zimeondoka kabisa na maji, na kwenye nyumba 66 hizo kulikuwa na jumla ya kaya 88 ambazo zilikuwa na wakazi jumla ya 472. Athari hizo zimetokana na mto kuhamahama, na mto huu kwa sababu tuko eneo la chini kidogo linaleta mchanga mwingi. Huo mchanga unasababisha mto kukosa mwelekeo. Changamoto ya kwanza ni kwamba mto Mbulumi unahamahama mara kwa mara na imekuwa ngumu kuudhibiti. Pia mto umekuwa ukileta mchanga mwingi, hivyo kupunguza kina cha mto na kusababisha kusambaa na kupoteza mwelekeo, kwani kingo zake zimetengenezwa haswa na mchanga. Ili kuweka kingo, tathmini za kitaalamu zimeonyesha uhitaji mkubwa sana wa fedha ambayo imekadiriwa kuhitajika zaidi ya bilioni 4. Na hiyo gharama hiyo inaonekana ni kubwa sana kwa halmashauri za vijiji, kata hata na wilaya.
Kapo tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka huu 2021, mimi mwenyewe nikiwa nimeongozana na wataalamu nitarudi tena kutoa mrejesho wa namna bora ya kutafuta ufumbuzi wa mto huo. Ninasema tarehe 11 mwezi huu, sio mbali, ni wiki moja tu kutoka sasa. Kwa hiyo naomba mniamini kwa hilo, lakini pia kama nilivyosema, tatizo ni kubwa na mimi ninalichukua. Kuna ngazi ya mkoa, lakini pia kuna ngazi ya taifa. Kadri ambavyo tutaandaa taarifa yetu, mamlaka za juu pia zitajulishwa, na ikiwapendeza viongozi wetu wa ngazi za juu, ninaweza pia nikaambatana nao kuja kujionea tukio la uharibifu na madhara yaliyotokana na mto Mbulumi kwa wananchi wa vijiji vya Kichangani, Kilimanjaro, lakini pia na Kisala inalemewa. Kwa hiyo niwahakikishieni, pamoja na kuja kuwapa pole, nimekuja kuwapa suluhisho la kudumu kuhakikisha kwamba swala hili linatafutiwa ufumbuzi kwa kushirikisha mamlaka nyingine za juu. Lakini wakati hayo yanaendelea, mimi mwenyewe ninatambua madhara ambayo yapo hapa. Kwa mfano, kijiji cha Kisala kina kaya zipatazo 423. Tusipoangalia na kuchepusha kwa maana ya kuzingatia lile tuta ambalo limezungumzwa, basi ule mto utapasua na utapita katikati ya kijiji na kijiji kitapotea. Lakini pia ukienda kijiji cha Kichangani kina kaya zipatazo 2338 na penyewe pale tunalinda maisha ya watu na mali zao. Ukienda kwenye kijiji kingine cha Kilimanjaro kuna kaya zipatazo 723 na pale zile kaya zina wastani wa watu wa zaidi ya 6. Tunalinda maisha ya watu pale. Lakini pia ukiangalia historia katika kijiji hiki cha Kilimanjaro, kitongoji cha Mtoni kilishapotea. Sasa hatutaki turudi huko tulikotoka.